Na mashabiki wa Azam wapo hapa, mashabiki wa Simba Sports Club, ila mama yeye amevaa jezi ya Simba. Upo vizuri?
Yeah, niko vizuri sana sana.
Kabisa kabisa. Sasa wewe na jezi ya Simba, alafu leo shughuli ya Azam vipi?
Hao mimi ndugu zangu, baada ya Simba Azam.
Baada ya Simba Azam.
Yeah.
Kwa hiyo umekuja kuangalia Azam.
Sana naipenda vibaya mno Azam na Simba.
Mechi ya kwanza Azam bwana alipoteza kule ugenini Ethiopia. Leo anakuja kucheza hapa nyumbani.
Yeah.
Unatarajia nini kutoka kwake?
Ashinde, ushindi mkubwa sana.
Leo umekuja kuangalia ushindi tu hapa.
Ushindi tu hapa.
Kutoka wapi hiyo mama?
Chamazi hapa.
Wewe kumbe hapa hapa.
Hapa hapa. Yeah.
Umekuja kuwapa ushindi majirani.
Yaani nawapenda vibaya sana ndugu zangu, baada ya mimi ndo hao ndugu zangu.
Kabisa. Azam ndugu zako.
Ndugu zangu hao.
Sawa sawa. Leo unategemea magoli mangapi?
Nawapenda vibaya mno. Aya, wafunge 3-0. 3-0.
Leo mnawapa company ndugu zenu Azam.
Ndugu zetu Azam.
Sawa, na mashabiki wa Azam pia wapo hapa. Mpo, sogeeni hivi sasa mashabiki wa Azam. Upo vizuri?
Tupo fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Sasa mbona jezi hujatinga?
I say jezi mwanangu, si unajua kidogo mambo ya mtonyo.
Au wewe Azam wa mchongo?
No, bwana mwanangu, hata ukitaka first 11 hapa ipo kichwani.
Tupe kwanza, tupe bwana. Nataka utupe hiyo.
Nikupe first 11.
Mwamba si ndio wewe bwana?
Bwana mwanangu, golini mwanangu tutasimama Abdrisu, au sio namba?
Ndio, Idris Abdullah.
Abdullah Fundi.
Nakubali.
Umeona bwana, namba 2 atapiga mdogo wetu Pascal Msindo, 3 atachilambo nini sio mbaya, 4 na 5 nani atasimama Daniel Amo au atatusaidia na mdogo wetu Abdallah Zanzibar.
Ndio. Abdallah Kheri. Zanzibar hiyo.
Umeona bwana, 6 pale kama kawaida, blaza yetu.
Kama kawaida.
Umeona no, so Feitoto bwana, bwana nani Bajala.
James Akamiko. Bajana. So speed.
Bajala so Peter, umeona bwana. 8 hiyo ndo mzee wa shughuli mwenyewe James Akaminko.
James Akaminko. Ndio Akaminko 8, afu nyuma hapa Bajana kapteni.
Bajala. Umeona bwana, kapteni 7, umeona bwana kama kawaida blaza yetu. Umeona bwana fundi huyu mtu achenga nyingi sana. Kipre Junior, umeona bwana, kama kawaida 9 tutamweka blaza yetu pale Prince Dube.
Kiprejeni.
Umeona bwana 10 atasimama Fei, 11 Sopu.
Sasa mbona kama Fei umemtaja kinyonge shekhe?
I say so sasa si ndio maeneo yake namba 10.
Lazima kidogo ukitaja Fei eh?
10 ndio maeneo yake bwana Fei. Umeelewa bwana, umeona bwana.
Mwanangu una baya hiyo.
Au sio mwanangu?
Kwa leo tutegemee nini cha mno?
11 Sopu.
11 so tutegemee nini leo cha mno? Maana mechi iliyopita mlipoteza.
I say oya mwanangu nikwambie kitu. Sasa mwanangu kwanza sio goli moja. Yaani leo tunamdondeshea kipigo cha kufa mtu.
Bahir Dar.
Afu desta uko mbele mtu atakayekuja. Umeona kama kila Bafkeni kama nani. Yaani huko mwanangu ndo tunakata. Yaani tuna hasira mwanangu. Oya, tumechoka dharau kila siku, Simba, Yanga nini sijui ya se.
Umechoka dharau.
Sasa hivi yani hapa oya mdogo atoki mtu.
Sawa sawa. Mechi ambazo zimechezwa hapa, amecheza Young Africans na timu nyingine, wameonekana kuutumia vyema uwanja huu. Hata Singida Big Stars amecheza.
Ndio.
Wewe mwenye uwanja wako ndio pengine unakuja kuutumia kwa mara ya kwanza katika michezo ya kimataifa.
Sasa ndio.
Tutategemea cha mno leo kikubwa ama ndo ile eh?
Nikwambie kitu blaza, si Azam mwanangu tukiamwagala kwetu. Yaani blaza hakuna mtu atakayetoboa. Yaani huyu leo mtakuja kumuonea huruma.
Bahir Dar Kenema.
Tunampiga 4 hapa. Blaza, tunampiga 4.
4.
Oya wanangu
Mbona kama mama kacheka huko eh?
huyu anajua.
Mimi nikaja mama 4.
Anajua 4 4 4 anakufa.
Mechi ya kwanza mlipotea lakini.
I say nakwambia oya hapa Azam wewe fuatilia mwanangu, atoki mtu. Hii ndo Azam Complex, atoki mtu.
Nakubali. Kwa mbele Faisali, nyuma Akaminko, huku Sospeter Bajana.
Akaminko so Peter Bajala mwanangu, umeona Mbombo mtu mzima.
Golini Idrisu. Hapo katikati Abdalla Kheri.
Mbombo Sebo. Umeona bwana bla. I say Mbombo ndo anakuja kuhitimisha shughuli.
Kubali bwana. Anakuja kwa na yeye ndo alitibua shughuli kule.
Anakuja I say ile goli moja alilolifunga sawa sana magoli 100.
Idris Mbombo. Goli la Idris Mbombo.
Yani ile ni sawa sana goli, yani ile ndo kwanza tumefuta pale. Afu leo tunapiga 4. Tunataka tupate ile moja tu kwanza. Umeona bwana? Oya. Bro.
Nakubali bwana. Hii hapa bwana.
Sasa tumwachia au sio?
Weka angalie mechi.
Pamoja.
Oa, upo vizuri ndugu yangu?
Mimi nipo vizuri kama kawaida.
Kama kawaida. Wewe na uzi umetinga.
Kabisa.
Unaga shughuli ndogo.
Sina shughuli ndogo.
Wanasemaga bwana ambao wanakuwaga wana shughuli ndogo sana sana ni mashabiki wa Simba na Yanga. Lakini Azam kama mmepoa hivi, ina ukweli ndani yake?
Hapana, haina ukweli wake. Hiyo haina ukweli.
Na mwezi mkapoa.
Tunapoa vipi na wakati hili jambo letu, hii shughuli yetu.
Shughuli ni ya kweli, mnapoaje?
Tunapoa vipi? Mimi nakwambia yani katika kazi ya leo watu wasubiri burudani.
Nakubali.
Burudani ya leo sio burudani ya kitoto. Watu mimi mashabiki waje kwa wingi. Leo kuna yani waje kuangalia kazi inavyofanyika leo.
Fanyika.
Ndio.
Kumbe ambazo zilikuwa zinafanyika zote hizo sio kazi. Kazi ipo leo.
Yani leo. Wajua hao watu wa Simba na Yanga wamezoea kuongea, oh Azamu sijui nini, Azamu wao tumeshawazoea. Sasa leo hii mazoea hakuna.
Nataka muonyeshe.
Tunataka tuonyeshe kama sisi ndo Azamu.
Sawa sawa. Bwana pale una Faila Sufi, Faisal Abdallah, Feitoto, una Yannick Bangala, una James Akaminko, una Sos Peter Bajana hapo katikati hapo.
Mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya. Ndio. Ndio.
Nani anakwenda kutamatisha shughuli leo unavyoangalia leo?
Shughuli ya leo kwanza moja. Atakuja kumaliza shughuli yake kwanza ni Sospeter Bajana.
Bajana.
Ya Bajana.
Eli Kapitano.
Captain wa timu.
Kapteni wa timu.
Sospeter Bajana nadhani ndo kitakuwa kila, yani ndo kila kitu katika mechi ya leo. Wengine baki wengine watabaki kucheza mpira wanafanyaje? Alafu wakati huo sasa Sospeter Bajana anafanya mambo yake, si ndio? Huko tunasubiri wakina Prince Dube, Idris Mbombo, James Akaminko, Kipe Junior, Ibrahim Stop, kazi wanayo.
Tumeleo. Nakubali. Na mko mpaka na Lukaku yule Alassane Ziao.
Lukaku, yule Lukaku, unajua watu wanamzungumzia vibaya sana Lukaku, lakini yule mwamba yaliomo yamo.
Yaliomo yamo.
Yaliomo yamo.
Alassane.
Wasubirie tu kuangalia. Bado mapema. Bado mapema.
Kwa wale wanaobeza beza wasubiri.
Wasubiri bado mapema. Bado mapema. Ndo bado mechi ngapi tu hizi? Kuna wachezaji wengine, kuna mchezaji mwingine unaweza kumchukua akaja, afu akachukua time kufanyaje? Kuingia kwenye mazingira ya timu. Kwa hiyo tumpe muda. Yaani baada muda kidogo wataanza kuona kazi yake.
Maneno akawa mengi kule Mkwakwani mbele ya Yanga, Singida, mambo akawa mengi.
Wakasema mara mpira anaacha nyuma, anafanyaje, anakimbia sijui nini. Wao wasubiri, watulie. Sisi Azam wakati tunafanya usajili sisi wakati tunafanya usajili kwa kuangalia, tunafanya usajili kwa malengo. Kwa hiyo wao watulie, sisi tumemsajili sisi. Kwa hiyo sisi tulimuona, tumemfuatilia, wao watulie. Wasubiri burudani, wana Azam wasubiri kumwangalia huyo Lukaku mwa.
Kuna hizi beki hizi, sikiliza hizi beki alafu unikompe na Alassane. Hapa kuna Dickson Job, Bakari Nondo, Mwamnyeto. Alafu huku kuna Chefondo Malone, huku kuna Varane, Henock Inonga.
Ndio.
Alassane anatoboa kwenye hizi kuta za Simba na Yanga.
Lukaku.
Mbele ya Inonga.
Shule yenyewe nasema Lukaku mwenyewe nasema unamjua. Yaani Lukaku nayekwambia mimi, Lukaku nayekwambia mimi. Wameshindwa kumweza Dube. Lukaku akikuwekea tu mwili kazi tayari ushapita kwenye njia. Anabaki anamchungia golikipa tu kazi kashamaliza. Yani moja tu kazi imeisha.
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 Bwana kubali. Lakini leo tutegemee magoli mangapi leo kwa upande wako?
Hapa leo hapa kiuchache hao jamaa wakichukua chache. Yaani wakichukua chache ni kuanzia 4. Hapo wamechukua chache kuanzia 4. Kwa sababu hii mechi leo tunaitaka kwa namna tunakumbuka mwaka jana yaliyotokea hapa. Tuliondolewa na sheria. Ndio tuliondolewa. Lakini kwa amu hii hautaki cha sheria, hautaki wacha mamake na nani. Amu hii mapema tu kazi imeisha. Amu hii tuna watu. Tuna watu. Kwa kule kwa tumetoka 2-1, si ndio? Wale wamecheza wametumia home advantage, sasa tumekuja nyumbani. Hapa ndo kwetu, hapa tuna kila aina ya silaha yote ambayo unaijua wewe.
Uwanja wenu.
Huwezi kuvamia nyumbani kwako wewe kizembe kizembe ukashindwa kujua hata panga lilipo. Ndo leo sasa. Hawa jamaa hawa kazi wanayo.
Bwana kubali. Akija klabu Afrikeni mbele.
Kama Afrikeni, yule mapema tu, yule mapema. Nakwambiaje? Sisi makundi tuna hatua ya makundi tunaitaka kwa namna yote ile unavyojua wao. Afe kipa.
Afe beki. Mama Samia aandae pesa ya magoli.
Makundi tunataka. Amui Azamu. Hizo za mama Amui Azamu kama kawaida.
Goli la mama alienda lile.
Goli la mama sasa hivi Azamu. Yaani tukiingia kwenye mechi ni 4, 5, 6, mama atafilisika.
Kwa sio Simba na Yanga tu sasa hivi.
Sio Simba na afu Simba na Yanga. Mimi nakwambia kuna wengine mapema tu washaga. Kwa hiyo tunabaki tunakidimua wenyewe.
Kuna watu wanaweza wakaaga mashindano mapema.
Nakwambia mapema tu. Hapa tutabaki Azamu kama kawaida, tutabaki tunalisongesha gurudumu.
Bwana kubalia bwanangu.
La wanachamazi. Haina shida.
Bwana wewe kaangalie mechi bwana. Bwana hawa ni wana Azam. Ukisikia mashabiki kindakindaki wa Azam ndio hawa. Hii leo kuna mbungi hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mechi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Azam FC anamwalika Bahir Dar Kenema kutoka kule nchini Ethiopia. Mechi ya kwanza kama nilivyokuambia, Azam walipotea bao 2-1. Hii leo pengine atakwenda kufuta kile ambacho alikianzisha kule Ethiopia katika dimba la Abebe. Ni jambo la kusubiri na kuona. Majira ya saa 1 kamili za usiku tutakwenda kushuhudia shughuli hapa ya wanaume ambayo haihitaji wavulana. Mpenja TV tupo hapa, lengo ni kukuonyesha kile ambacho kinaendelea katika mchezo huu wa leo kati ya Azam dhidi ya Bahir Dar Kenema. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Justin Kasimba.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.